Unahisi nani ana qualify siku ya leo?
Nimeona Inter kwenda.
Inter Milan.
Nawaona Inter kwenda.
Sawa. Yes, hili ni Dimba la Michezo na nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo popote pale unapotupata kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, TikTok na Facebook, lakini pale YouTube ambako huwa tunarusha vipindi vyetu kila siku nikiwa na mchambuzi wetu ambaye kila siku anatupa updates za michezo, Martin Mwakiposa. Asubuhi yako ikoje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio wewe.
Naona siku hizi unanawili, utabiri wako ule unafanya mambo mazuri.
Exactly, unafanya mambo mazuri.
Sawa. Martin Mwakiposa, kabla hatujaenda mbali, kwenye dakika 45 jana mechi ya Simba Sports Club na JKT Tanzania ilisha kwa ushindi mwembamba sana, japo tunasema ushindi ni ushindi, hatuna mambo mengi. Simba Sports Club alishinda. Ulionaje ile mechi ya jana?
Of course wali deserve kushinda Simba kwa approach walioingia nayo.
Yes.
Bado mwalimu anagawa nafasi kwa wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi ya mara kwa mara kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Kuna mabadiliko anayofanya ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni kwa sababu ya wamekuwa na mechi nyingi back to back, na ukiangalia walitoka kucheza mashindano makubwa barani Afrika, shirikisho. Kwa hiyo kuna muda wachezaji wanahitaji kupumzika na wengine kupata nafasi. Ukizingatia mchezo wa jana ni mchezo ambao ulikuwa mgumu. JKT Tanzania ni miongoni mwa timu ambayo inaongoza anapokuwa katika uwanja wake, miongoni mwa timu ambayo amefungwa mechi chache sana katika uwanja wake wa Meja Isamuhyo. Kwa hiyo pengine alitaka kuendeleza ile rekodi, lakini utaweza kusifu mwalimu wa Simba kwa namna ambavyo alikipanga kikosi chake na hatimaye kuweza kupata matokeo. Unaogundua kwamba anachokifanya Simba ni kuhitaji pointi 3 kwa sababu bado ana safari ndefu, ana michezo miwili imebakia ili aweze Young African, lakini bado unaona kabisa ana wachezaji ambao atahitaji kwenda kucheza mechi nyingine kubwa ya fainali.
Ku catch up na wenzao.
Ukiangalia baada ya hapa tarehe 17 kama sio tarehe 18 itabidi asafiri tena kwenda kucheza CRDB Federation Cup, na wakati huo huo baada ya mashindano hayo itabidi ajiandae kwenda kumkabili huyu anayecheza naye fainali Berkane.
Berkane RS.
Kwa hiyo unaona Simba kwa siku za karibuni ratiba yake imekuwa imembana sana. Kwa hiyo ni lazima ajaribu kubadilisha wachezaji na kuweza kupata matokeo. Mfano kama mchezo wa jana second half, kuona Simba akicheza, alicheza kwenye ule ubora lakini sio ule daraja kubwa ambalo wengi walitegemea. Ni kwa sababu tayari anahitaji matokeo kwanza, alafu hao mengine atakuja baadaye.
Hii ina faida gani sasa kuelekea mchezo mkubwa wa fainali ya CAF Confederation ambao ni mchezo tunaita wa kitaifa? Kuwa wana mechi nyingi au tungeomba wapumzike ili wajiandae na ile mechi, ipi ambayo unahisi ina faida kwa club?
Faida wanayo timu ikiendelea kucheza, kwa sababu wachezaji wanaendelea kujengeka kiutimamu wa mwili na wanaendelea kupata vitu vipya, kwa maana ya mwalimu atakuwa na introduce vitu vyake vipya kuelekea katika huo mchezo na kuweza kuona ni nani na nani ambaye anaweza kumsaidia. Na imekuwa bahati kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji walipata injury. Kwa mfano mtu kama Che Malone Fondoh tuliona kwenye mchezo wa mwisho ule. Kwa hiyo ni muda wake na wenyewe mwalimu kuweza kumtumia taratibu taratibu na kuweza kurecover kuelekea katika huo mchezo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mwalimu atajaribu kuangalia wachezaji gani ambao walikuwa wapata nafasi pengine wanaweza kumsaidia kwenye hiyo mechi ya shirikisho. Kwa hiyo kwa Simba ni nzuri zaidi kuendeleza kujenga utimamu wa mwili kwa wachezaji, lakini bado mwalimu atakuwa anaendeleza kuintroduce vitu vyake vipya na kuweza kuona jinsi gani wachezaji wameweza kucatch up kwa haraka ili iweze kumsaidia kuelekea katika mashindano hayo.
Hauhisi fatigue inaweza ikawakumba wachezaji leo mechi hii, baada ya siku mbili mechi nyingine, baada ya siku tatu mechi nyingine, alafu tunaenda kukutana na watu ambao tunahisi kwa sasa ndio main focus ya Simba Sports Club?
No, ukisema fatiki nakataa kwa sababu mwalimu anabadilisha kikosi. Kwa hiyo leo akicheza huyu, kesho anacheza huyu, manake anaendelea kuwapa ule utimamu wa mwili kulikoni wangekaa kabisa, kwa sababu scenario kama ilishawahi kuwakuta Simba. Kuna mashindano haya haya kama sio klabu bingwa, walienda kucheza mechi walikaa takriban wiki mbili. Kilichoenda kutokea South Africa kila mtu anakikumbuka. Kwa hiyo kuendelea kuwapa nafasi ni bado kuwatengenezea utimamu wa mwili wale wachezaji, lakini naye mwenyewe atakuwa na faida ya kuweza kuintroduce vitu vyake vingine ambavyo pengine alitamani kuviona vinafanyika ndani ya uwanja. Kwa sababu ukiangalia ligi yetu inaelekea mwishoni, na ukiangalia bado mashindano ya kama nilivyosema CRDB Federation Cup, na bado ana mashindano makubwa.
Federation Cup, yeah.
Kwa hiyo yeye inamsaidia kuweza kuendelea kuiona timu yake ikiwa kwenye utimamu huo, lakini na kuamua ni jinsi gani ambavyo pengine anaweza kana anaibadilisha timu.
Sawa. Martin Mwakiposa. Simba Sports Club wamecheza jana, lakini watacheza tena mechi mbili kabla ya kwenda kukutana na RS Berkane kwenye mchezo wa fainali. Kipi ambacho unahisi Fadlu anatakiwa aanze kukiimplement au kukijaribu kwenye hizi mechi za majaribio ambazo kwa sasa tunaziita kama za majaribio ili kikamsaidia kwenye mechi na Berkane?
Sasa hapa itabidi benchi la ufundi na mtu wa analyst wajue mpinzani wao anakutana naye ni mpinzani wa aina gani. Wakishajua ni aina gani ya mpinzani anakutana naye, sasa ndo mwalimu itabidi arudi kwenye uwanja wa mazoezi kuweza kuona jinsi gani ambavyo anaweza kukabiliana na hao watu ambao anaenda kucheza nao. Kwa sasa hivi mwalimu anachoweza kukifanya ni kuwapa nafasi wachezaji ambao walikuwa wachezi mara kwa mara kuweza kuonesha kiwango chao au kuboresha kiwango chao. Wakati huo wale wachezaji wake muhimu wakiendelea kutengeneza energy, kwa maana ya wamecheza mechi nyingi back to back, maana umeelewa. Ndio maana unaona mtu kama Shomari Kapombe mechi ya pili jana, not Shomari, Shabalala mechi ya pili unaweza kumuona jana hakucheza, amekaa nje, na baadhi mtu kama Mpanzu jana hakuanza, alitokea benchi. Kwa hiyo mwalimu anaona ni jinsi gani ambavyo kuna wachezaji wake muhimu lazima atengeneze energy kuelekea katika huo mchezo. Kwa hiyo mwalimu alichotakiwa kukifanya kwanza kuangalia kikosi chake alichokuwa nacho, je, kinaweza kumpa kile anachokihitaji? Hiyo ndio kitu cha kwanza, kwa sababu ukiangalia mechi dhidi ya Stellenbosch uliona kuna namna ambavyo second half kuna ule mchezo wa South Africa, hata hapa kuna makosa alikuwa anayafanya. Kwa hiyo kama yale makosa akiyaona, yeye itabidi arudi kwenye uwanja wa mazoezi kuweza kuona jinsi gani ambavyo anaweza karekebisha ili yeye isije kumletea athari kubwa kuelekea katika huo mchezo. Lakini ataangalia katika eneo lake la ushambuliaji ni nini alichokuwa na lack. Hiko ambacho alichokuwa na lack anaweza akakirekebisha ili kuelekea kwenye huo mchezo na kuweza kupata matokeo. Eneo la midfield halina shida sana, kwa sababu Kagoma pamoja na Ngoma wanaonekana kuweza kutengeneza combination nzuri ambayo inawasaidia. Kwa hiyo hayo maeneo matatu niliyozungumza, katika hayo mawili mwalimu inabidi afanyie kazi, eneo la umaliziaji na defense yayo ambayo inaonekana defense no, haina shida sana.
Na defense.
Defense tumeweza kuona ikisimama vizuri.
Wewe sasa kwa sasa ulivyomuona Chamou Karaboue akicheza pamoja na Che Malone yule unayemjua kwenye first 11 yako.
Che Malone anarudi. Yaani Che Malone atabakia kuwa Che Malone tu. Ndio maana kuna kwenye timu kuna first 11. Yaani Che Malone atabakia kuwa Che Malone.
Shamu muone akifit pale kwenye namba ya okay.
Bado kuna vitu ana lack. Kuna vitu ana lack kwa sababu sisi wote tunaweza kuwa mashahidi. Kuna mechi moja walicheza ni South Africa sijui ile, mwalimu alimfokea, alienda kufanya
Stellenbosch.
kitu ambacho alikuwa hana shua nacho. Sisemi kwamba Che Malone hana makosa, lakini kuna namna vile ambavyo kuna utofauti anapokuwa Che Malone na anapokuwa
Anapokuwa Karaboue Chamou.
yes.
Sawa, basi kwenye pointi tatu leo Martin Mwakiposa tulikuwa tumejiandaa kuangazia mechi ambayo itakwenda kuchezwa leo UEFA Champions League second leg, Inter Milano ambaye aliwashangaza wengi ambao walidhani mechi ingeishia Spain kwa Barcelona, lakini alitangulia mapema sana sekunde ya 34 akapata goli. Unahisi leo, utatuambia baadaye nani ambaye unahisi ataqualify, lakini kwa sasa unahisi itakuwa ni aina gani ya mechi ukizingatia au ukilinganisha na ile ambayo tuliona Camp Nou kule Spain?
Kwanza faida kubwa ambayo naweza kuiona ni kuondoa magoli ugenini. Yaani hiyo imekuwa faida kubwa sana. Pengine tusingeweza kuona mechi nzuri leo. Kuondoa magoli ugenini it means kwamba hii mechi lazima ikachezwe. Itachezwaje? Hapo sasa tunategemea ubora wa mbinu za walimu, lakini hata quality ya wachezaji. Kwa maana ya nimemsikia Inzaghi, kocha wa Inter Milan, amesema wataenda kumkaba ya Yamal.
Yamal.
Sasa sijui kama ataenda kumkaba kweli, lakini amesema ataenda kumkaba. Ukija kwenye timu zote, Inter ana weakness zake, kwa maana ya sehemu ya ushambuliaji amekuwa na shida. Yawezekana yule Thuram, umeelewa, Thuram au nani yule striker anaitwa Martinelli, nani yule asingeweza Lautaro Martinez alitoka.
Lautaro ambaye alitoka mapema.
Inawezekana kama Lautaro asingeweza kutoka, story ingekuwa tofauti, kwa sababu ukiangalia Thuram alipata nafasi nyingi sana kwenye ile game second half, karibu nafasi mbili alishindwa kuzitumia. Kwa hiyo inaonyesha na wenyewe kumbe kwa safu yao ushambuliaji hawako bora Ndio maana wana lack kupata magoli mengi. Lakini ukiangalia katika defense yao hawako vibaya sana, wako wana ubora mzuri na unaweza kuona kwa jinsi gani wana defense, kwa sababu hata ukiangalia magoli waliofungwa siku ile na Barcelona, lazima uwapongeze waliofanya ile kazi, kwa maana Yamal pamoja na yule beki wao anayesuka nywele jina lake Rafinha, yes.
Aha, Rafinha.
Umemuona Rafinha jinsi gani alivyoanza kuiamua mechi kwa kupiga shuti la mbali. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima uwapongeze wale waliofanya kile kitendo. Sasa hayo maeneo ambayo waliyafanya na kuamua kufanya uamuzi ule ndio yalienda kubadili scoreboard. Lakini sasa unajiuliza kuelekea katika mchezo wa leo ni nini ambacho mwalimu Inzaghi ameweza kukifanya katika uwanja wake wa mazoezi.
Wa mazoezi.
Kwa hiyo hili litakuja baada ya kwenda kuitizama hii mechi kuweza kuona je, yale makosa aliyoyafanya anaweza akayarekebisha. The same kwa Barcelona. Kwa Barcelona wamekuwa na shida katika eneo la goalkeeping, wamekuwa na shida katika eneo la defense. Kwa sababu ukiangalia wakati Inter wanauliza maswali Barcelona, mnaweza kuja kutuzuia? Majibu yalikuwa no. First half walikuja mara mbili na goli. Second half walikuja mara mbili kasoro mara tatu akaanza kupata goli. Tafsiri yake defense wamekuwa ina defense ya Barcelona iko very weak pamoja na goalkeeping. Faida wanayoipata Barcelona kuelekea katika mchezo wa leo. Nilimuona Lewandowski akianza kufanya mazoezi. Kama atakuwa amepona moja kwa moja, maana ni faida nyingineyo ambayo anakuikuta ambayo kwenye mchezo wa Nou Camp waliilaki ile mipira ya cross ambayo yes, nilisema hapo wakati tunaangalia ile game Maskani Safi, nilikuwa sema Barcelona wana miss uwepo wa mtu kama Lewandowski.
Ya Lewandowski ambayo huwa anaifunga mara nyingi. Yeah.
Kuna muda wanapiga sana ile mipira, niliwaambia watu kwamba ile mipira itapotea, hataweza kufanikiwa. Lakini kama atakuwepo leo, maana yake watakuwa na faida hiyo, kwa maana yule ni mrefu na anajua kutumia ile mipira. Kwa hiyo nategemea kuona ni mechi ambayo itakuwa ya kiufundi zaidi, itakuwa ya kiufundi kwa maana ya mbinu za walimu na kuweza kuona wachezaji kwenda kuamua hii mechi.
Sawa. Martin Mwakiposa, tukiwa tunamalizia, neno moja tu, neno moja tu, unahisi nani ana qualify siku ya leo?
Nimeona Inter kwenda, naona Inter kwenda.
Inter Milan. Sawa, tutakutana hapa baada ya mchezo na tutaona ipi ni mbivu na ipi ni mbichi, lakini kwa sasa to wind up na tuseme tunawashukuru wote ambao wametutazama. Hili ni Dimba la Michezo, bila kusahau udhamini wa Maskani Safi ambao wanatufanya turuke kila siku hapa. Unaweza ukaja kuangalia michezo yote ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi ya Tanzania, lakini pia vinywaji moto na baridi. Wale wanaopenda kuja kuresti na washikaji na wapenzi, hapa ndo maeneo yao ya kujidai. Ulikuwa na Livingstone Victor na mchambuzi wako mahiri Martin Mwakiposa. Utabiri unakuja baada ya hapa, usicheze mbali na peji zetu.